Usiwe mwepesi kuambia watu unaopitia. Kuna watu wanakuamini sana na wanajifunza kutoka kwako. Unapowaambia unayoyapitia, unawaua wao kiimani. Usiwe mwepesi kuambia watu unayoyapitia. Unaweza ukawa kweli umeokoka, ila kuna magumu unayopitia kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye biashara zako, kwenye mambo yako ya kila siku, ni magumu unayoyapitia. Usiwe mwepesi kueleza watu. Kuna watu wanakutazama wewe na udhaifu huo huo ulionao, wanakutazama wewe kama daraja lao. Ukiwaambia madhaifu yako, ukiwaambia ujinga wako, ukiwaambia mikwamo yako, umewavunja moyo, umewarudisha nyuma. Mungu amenifundisha kitu asubuhi ya leo. Ameniambia, Dennis, mara zote kwenye madhaifu yako wewe usiwaambie watu wengine, kwa kuwa kuna watu wanakutazama kama kioo chao. Wanapokutazama wanajiona wao kuwa bora. Kwa ukiwaambia madhaifu yako watakuona kumbe na mimi naweza nikawa kama yule, nikafanya kila kitu na nikakwama na ikawa tu kawaida. No, maana kwenye mikwamo yako wewe inabaki moyoni mwako kwamba Mungu, nimekwama hapa. Sitamani huu mkwamo wangu umfikie na fulani. Sitamani mkwamo wangu nimwambie na fulani. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alinitafuta akaniambia, Prophet, mimi nimekusikiliza. Kwa jinsi ninavyokusikiliza unavyofundisha, utakuwa na washirika wengi sana kanisani kwako. Kipindi hicho naongea maneno, tuko watu wanne, tuko watu watatu. Manake niko mimi, niko Lawrence, yupo Dori, mnayemjua nyie, yupo na Matias. Ananiambia, mtumishi, unafanyaje wewe? Mbona kanisa lako limejaa? Namuuliza limejaaje? Ananiambia kila nikikusikiliza naona mafundisho yako ni kitu uzima sana. Mi nikamwambia una watu wangapi? Akaniambia na watu 14. Imagine mimi na watu wangapi? Watatu, mimi ni wanne. Yeye ana watu 14. Lakini ananiambiaje? Umefanyaje wewe kuwa na watu wengi kanisani? Mnafanyaje wewe? Nikatamani kumwambia, ndugu, mimi sina watu, wewe una watu wengi. Roho wa Mungu akaniambia, nyamaza. Huyu mtu mara zote kwenye maombi yake anaomba Mungu, Mungu naomba uniinue kama Prophet Dennis, naomba umuinue kama mtumishi wako Prophet Dennis. Prophet Dennis muda huo ana watu wangapi? Watatu, yeye ni wanne. Yupo Dori, yupo Lawrence, yupo Matias, na mimi ndio wanne. Lakini kuna mtu anasonga mbele kwa kunitazama mimi. Sio kama unaelewa vizuri. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa mikwamo yako wewe haimaanishi huwezi kuwasaidia watu wengine. Kuna watu pamoja na mikwamo yako wewe wanapokutazama wanapata sababu ya kusonga mbele. Kwa hiyo ukiambia watu magumu yako kama mtu wa Mungu, ukiambia mikwamo yako kama mtu wa Mungu, unawavunja watu mioyo yao. Usiwe mtu wa kuvunja watu mioyo yao. Watu wanakutazama kama kioo. Nikamwambia mtu wa Mungu, mimi naomba, mimi nafunga, mimi najifunza. Akaniambia na mimi nitaomba, na mimi nitajifunza, na mimi nitafanya kama unavyofanya wewe. Siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda. Siku moja tukaonana tena, nikamtembelea kanisani kwake. Nikafika, nikamkuta mimi tayari nimejenga vizuri, yeye bado yupo kwenye kanisa ambalo ni mabati tu, hakuna hata dirisha, maana ni mlango tu, anaishi hapo kanisani. Nikamtia moyo, nikamwambia mtu wa Mungu, na mimi nilianza hivi hivi. Idadi ya watu walionao ni wengi kulinganisha na nani? Na wa kwangu. Lakini ananiambia wewe ndio unayenitia moyo. Pengine ingekuwa sio wewe ningevunjika moyo. Kwa kuwa nilikuwa natamani kuondoka niende mkoa mwingine, maana yake nahubiri injili watu wanielewi. Moyoni mwangu namwambia ungejua wewe unao watu wengi kuliko mimi, lakini kanyamaza. Kwa nini? Roho wa Mungu aliniambia pamoja na kwamba wewe uko kwenye level hiyo, kuna watu wanapokutazama wanapata sababu ya kusonga mbele. Usiwaeleze mapito yako, usiwaambie watu magumu yako, mweleze Mungu haja zako. Yeye ndiye atakayekusaidia na sio wanadamu. Kuna vitu tumemwomba Mungu hajafanya, lakini hivyo vitu havitufanyi sisi tumwache Mungu. Kuna vitu kweli tunamwambia Mungu kwenye maisha yetu, Mungu fanya hiki, maadui zangu wananitazama, fanya hiki, Mungu nitoe hapa, maadui zangu wananitazama, usiponitoa hapa mimi nimeaibika, mimi nimeisha. Lakini Mungu hajakutoa, Mungu amekuacha hapo hapo. Usiwaambie watu nimemwomba Mungu anitoe hapa, hajanitoa, siwezi kukuombea wewe. No, pamoja na kwamba hajakutoa wewe, neema unayo, waombee, neema unayo. Paulo anasema tunaonekana kama maskini, lakini tukiwatajirisha wengi. Maana yake ni kwamba umaskini wangu mimi sio sababu kwamba siwezi kukuombea wewe ukawa tajiri. Naweza nikawa bado sijainuliwa, lakini nayo neema ya kuombea wewe ukafanyaje? Ukainuliwa. Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo, taabu yako, changamoto yako, shida yako, hiyo hiyo ulio nayo, level ya maisha ulio nayo, kuna mtu akikutazama kwenye level hiyo hiyo anapata matumaini ya kusonga mbele. Anapata matumaini ya kusonga mbele. Anapata matumaini ya kusonga mbele. Na ndio maana pamoja na kwamba vitu haviko sawa kwenye maisha yetu, lakini bado mara zote tumekuwa tukiwaambia watu tunaye Mungu anayeweza. Tunaye Mungu anayeweza. Tunaye Mungu anayeweza.
Unamwambia mtu tunaye Mungu anayeweza, lakini wakati huo huo wewe umekwama mahali. Amen. Wewe umekwama mahali. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, Prophet, usinione mimi hivi, nahubiria watu kuacha pombe, nahubiria watu kuacha kuvuta sigara, nahubiria watu, lakini nikibaki peke yangu ndani, hamu ya sigara inanizidi, navuta sigara, lakini nikitoka hapo naenda kuhubiria watu, acha sigara, Mungu hapendi, ni dhambi, nawasomea maandiko, nahubiri kwa uchungu kweli kweli. Wao wanadhani nahubiria wao, kumbe najihubiria mimi mwenyewe. Dennis acha sigara, Dennis acha sigara. Wakati huo wao wanajua nawaambia wao, kumbe najiambia nani? Mimi mwenyewe. Unaweza kumhubiria mtu kitu, lakini hicho kitu naona struggle kukiacha. Hatushindi dhambi kwa nguvu za Mungu. Tunashinda dhambi kwa nini? Kwa kuamua. Unaamua. Sasa kushinda dhambi kwa kuamua sio vyepesi. Kumbuka ni kitu ambacho umekizoea. Kama ni sigara, umezoea kuvuta kwa miaka yako yote ya ujana, umevuta sigara, umeokoka sasa, unataka kuacha sigara lakini bado inakukamata. Kwa hiyo umekaa wiki nzima hujavuta, lakini hapo katikati umezidiwa na kiu, unavuta sigara, unavuta sigara, unajificha. Lakini ukitokea mbele za watu unaambiaje? Bwana anao uwezo wa kukausha hamu yako ya sigara. Bwana anao uwezo wa kukausha hamu yako ya sigara. Ipo siku, ipo siku hiyo hamu yako ya sigara Bwana ataiondosha. Bwana ataiondosha. Kwa kuwa neno la Bwana linasema, Daudi anasema, moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Kwa hiyo huyu mtumishi anapokuwa anahubiri, neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yake, linajaa kwa wingi ndani yake, linajaa kwa wingi ndani yake, linajaa kwa wingi ndani yake. Mwisho wa siku tayari ujazo ukifika kiwango cha kuondoa kiu, kiu inaondoka. Amen. Na ndio maana sio hekima kuwatenga watu kanisani wakikosea. Sio hekima. Sio hekima. Sio hekima kuwatenga watu kanisani wanapokosea. Yesu amesema, acheni magugu na ngano vyote vikue pamoja. Ni kweli wanaumiza, ni kweli wanatesa, lakini Yesu amesemaje? Pamoja na kwamba wanatesa, ila acha magugu na ngano vikue pamoja. Kuna watu ni madhaifu kanisani, ndiyo kabisa, lakini hawa watu ni watu bora. Shetani amewakamata kwenye hiyo engo. Siku akiwaachia wanakuwa ni watu bora. Ukiwatenga mapema, ukawatoa nje, maana umemkabidhi shetani ahusike nao. Waache wabaki vile vile na madhaifu yao. Ipo siku, ipo siku, siku, ipo siku, ipo, Bwana atawafanya kuwa watu wema. Amen. Amen.